Ilikuwa Juni 15 mwaka 2024, kumetokea taarifa ya kupotea kada wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Kombo Mbwana, mkazi wa kijiji cha Komsala hapa halmashauri ya wilaya Handeni mkoani Tanga. Baada ya siku 29, Jeshi la Polisi mkoa wa Tanga likatangaza kumshikilia kada huyo wa Chadema kwa taarifa kwamba amekamatwa na makosa mbalimbali ya kimtandao. Baada ya taarifa hiyo, kesi ilipelekwa mahakamani. Milima na mabonde, kesi iliendelea kwa zaidi ya miezi 4 na nusu. Novemba 20, mahakama ikamhukumu Kombo Mbwana kwenda jela kwa siku 15 au faini ya shilingi 85,000. Faini imelipwa. Nyuma yangu ni nyumbani kwa familia ya Kombo Mbwana. Tumefika kuzungumza naye atuambie Kombo Mbwana ni nani, ametokea wapi, nini kilitokea na mengine aliyopitia kwenye mkasa huu. Zaidi mwenyewe anaeleza.
Naitwa Kombo Mbwana. Mimi ni mzaliwa wa kijiji cha Komsala. Nimezaliwa hospitali ya Magunga, lakini nimekulia kwenye kijiji cha Komsala na wilaya ya Handeni. Nilianza siasa mwaka 2013. Nilianza siasa mwaka 2013, kwanza nilikuwa nikifuatilia siasa toka bunge la Kinazito. Bunge lile la 2011, nilikuwa nikifuatilia sana vipindi vya bunge. Nikavutiwa kuwa kwenye siasa za upinzani baada ya kuona vyama vya upinzani vimekuwa ni sehemu ya kudai haki za watu, haki za kimsingi za watu, kupigania maslahi. Na nilipoona zaidi ni pale kwenye bunge lile la ESCO. Kwa hiyo ilipofika 2013 nikawa sina budi, nikawa ni mwanachama wa Chadema rasmi toka 2013. Na mimi maisha yangu ya siasa, napenda sana siasa za kukosoa, kwa sababu naamini kwenye kukosoa ndiko ambako kunapatikana viongozi bora, hata walio CCM wanapatikana baada ya kukosolewa. Kiongozi unamuona pale unapomkosoa anakuwa ni mtu wa design gani katika kutenda ule ukosoaji. Kwa hiyo nimekuwa katika hali hiyo pia. Siku ile niliamka asubuhi na kuoga, kwa sababu nilikuwa nina safari ya kuelekea Tanga. Tulikuwa tuna uzinduzi wa operation ambayo ilikuwa inazinduliwa ya kusajili wanachama kidigitali nchi nzima. Kwa hiyo nikawa nimeamka asubuhi, baada ya kuoga nikawa nimevaa pensi na sweta. Basi nje akaja mtu akawa anazunguka, mimi nikawa sikumuona. Akaja mke wangu akaniambia, bana, kuna mtu hapo nje simfahamu. Mimi nikamchungulia dirishani, akawa anaendelea kuzunguka, anazunguka, anaenda huku anarudi huku. Baada ya hapo akaanza kuzungumza kwamba hichi kiwanja ambacho kimejengwa hapa, mimi hichi kiwanja niliuziwa. Basi baada ya kusema vile, mimi huwa ni mtu ambaye napenda haki, sipendi mtu akaonewa. Nikasema huyu kauziwa na nani? Labda ametapeliwa au amefanyiwa kitu fulani. Nikasema ngoja nitoke nimuone, nimuulize kama ametapeliwa, niweze kumjua leo mtapeli, niweze kumsaidia. Basi nilivyotoka pale akanieleza, bana, hichi kiwanja mimi hapa niliuziwa na mzee fulani, yuko pale na watoto wake mapacha, na ukiangalia kweli hapa kijijini kuna wazee wengi wamezaa watoto mapacha. Kwa hiyo akawa amenichomekea hivyo, basi nikaweza kuingia kwenye huo mtego. Akaniambia, nikaingia kwenye mtego mwingine wa pili aliponiambia kwamba njoo uone nyaraka ziko kwenye gari. Siku nikasita kumwambia njoo nazo wewe. Nikamwambia kwamba twende nikazione, kwa sababu nilijua ni raia wa kawaida. Nikaenda pale, kufika ni kilichotokea pale kama tu nikaingizwa ndani ya gari na kufungwa kitambaa. Kufungwa kitambaa na pingu, nimesafirishwa, gari ikatembea kama dakika 10, kasimama sehemu. Kaja kuna mtu akafungua mlango, sio akanikagua, nikawa sijajua kwamba ni mkaguzi au nini, akafunga mlango, nikawa nimesikia mlango umefunguliwa na kufungwa. Kutoka hapo tena gari ikatembea kama dakika 40 hivi au 45. Nika nimepiga mahesabu, basi kama ni dakika 40 45 nitakuwa basi niko ndani ya mkoa huu huu wa Tanga, kwa sababu gari lilikuwa liko spidi sana. Basi nikafika kwenye sehemu machimbo yao hayo, wakaniweka kwenye chimbo lao hilo, wakawa wakitaka niwape password na simu zangu, niliwapa. Baada ya kipigo kile cha siku 3 kilichoendelea nikawapa, nikaona mimi sina jinsi, kwa sababu kama ni makesi, nikasema makesi haya au tukio hili amenipa Mungu, na Mungu ndio atakao niondolea haya makesi, ndio atakao niondolea hizi shida, ngoja tu niwape. Basi nikawapa. Baada ya kuwapa, kukagua wenyewe walivyokuwa wameangalia, wakaona viashiria ambavyo walihisi labda ninavyo, basi wakaanza hata walivyokuwa mahakamani walisema kwamba nina kesi nyingine Morogoro, walisema nina kesi nyingine Dodoma mbele za mawakili wangu. Basi nilisafirishwa baadhi ya maeneo tofauti tofauti bila kuyajua. Lakini pia kwa mchakato wa mahakamani ni mchakato ambao ulikuwa umeniumiza, kwa sababu kosa langu lilikuwa lina dhamana, nilinyimwa dhamana pasipo na sababu, kwa sababu ya hati ya RCO ya mkuu wa upelelezi mkoa kwamba nilizuia dhamana yangu, lakini kimashiko kisheria bado ilikuwa hana nguvu ya kuzuia dhamana yangu. Lakini vile vile nikienda kwa upande wa mahabusu, mimi nimeishi vizuri na magereza. Magereza nimeishi nao vizuri. Magereza ni jeshi ambalo linafanya kazi kwa kufuata sheria sana. Kama lina mapungufu yao ni mapungufu yao madogo madogo sana, haina mapungufu makubwa. Hawana mapungufu yale ya kupita. Wana mapungufu madogo sana ambayo yanarekebishika. Lakini wenzetu hawa, rafiki zangu hawa, polisi wetu hawa, wanatakiwa sana waangalie kwamba kazi yao waliopewa ya kutulinda sisi na mali zetu ni kazi kubwa, na pia waamini ndani ya jeshi hilo, kwa sababu ni sehemu ya kuwalinda watu na mali zao, basi ni sehemu ya kutumikia jamii huku wanamtumikia na Mungu naye. Miongoni mwa polisi ambao nilikuwa nao walikuwa pia ni watu ambao wananipa moyo, wananiambia ipo siku yataisha haya, yatapita kwenye maisha yako. Umeona, kwa sababu huwezi kusema jeshi lote ukalichukulia kwa ujumla ni baya, hapana. Huwezi kusema hivyo kwa sababu tunao siku zote. Mimi leo nina miaka 29 naenda miaka 30. Wamenilinda toka nikiwa mdogo mpaka sasa hivi kufikia. Huwezi kusema hivyo. Lakini pia chengine, mimi nilikuwa na washauri tu ndugu zangu hawa, rafiki zangu, wasiingilie masuala ya kisiasa, watu wache sisi na CCM tufanye siasa, wasiingizwe sana huko, wanakichafua chombo hichi. Jeshi la polisi ni chombo ambacho kinatakiwa kiwe chombo kwelikweli, ambacho kinatakiwa kiwe chombo stili, kinaaminiwa, hakiingiliwi na mwanasiasa. Lakini kinapofikia jeshi linaingiliwa na mwanasiasa, ndio pale ambapo tunasemaga kwamba mawaziri wasitokane na wabunge wanaotolewa na vyama. Wawe ni watu ambao ni maalum wanaomba zile nafasi ili kuondoa hii hali ya kutumika, kwa sababu jeshi la polisi ukitaka kulipata unalipata kupitia waziri wa mambo ya ndani, ambaye waziri wa mambo ya ndani ni mwanachama wa chama fulani cha siasa, ambaye anakaa pale kwa kofia ya uwaziri, lakini na kofia pia ya chama chake. Kwa hiyo tunaamini hivyo, siku tunaomba hivyo. Na chengine ambacho cha kuongezea, tunatamani siku moja tuwe na taasisi maalum ambayo kazi yao kubwa ni upelelezi. Tuliondoe jeshi la polisi katika upelelezi. Jeshi la polisi kazi yao iwe ni kukamata wahalifu na kuwapeleka mahabusu. Baada ya hapo kunakuwa kuna chombo maalum ambacho hicho ni wataalamu waliosoma, waliobobea, kazi yao inakuwa ni kuchunguza tu. Kwa sababu tukisema hawa polisi ukiwaangalia pia kwa njia nyingine wamepewa kazi kubwa sana, kukamata wahalifu, kulinda raia na mali zao, kupeleleza makesi. Umeona? Wengine wakuta anapeleleza kesi, anapeleleza hiyo kesi, hana taaluma nayo, kwa sababu upelelezi ni taaluma. Ukisoma kwenye mashirika makubwa ya kijasusi, upelelezi ni taaluma pana sana. Sio kama ambavyo sisi tunachukulia huku kwetu sisi. Upelelezi ni taaluma ambayo mstari wake ni mpana mno, inahitaji mtu ambaye amebobea kwenye mambo hayo tu, na anatakiwa awe amesomea walau miaka 5 kupeleleza tu. Tutakuja tutaondoa matatizo kama haya ya kuogopa kwamba Kombo ni fulani, Kombo unaogopa kadudu labda kama Twitter, unasema Kombo yuko Twitter anachafua viongozi. Na tuna sheria za kutulinda huko Twitter, tuna sheria ambazo zinaweza zikatuwajibisha. Kwa hiyo nashauri hivyo pia, namshauri hata mwanasiasa mwenzangu mama yetu Samia ambaye ndio rais wa nchi na ndio ambao pia wana bunge la chama chake na ni mwenyekiti wa chama kile, atengeneze sheria nzuri. Kuna siku ataondoka madarakani, atakumbukwa kwa sheria alizoziacha. Kwa hiyo katika nchi yetu hii ya Tanzania au nchi za Afrika ni kawaida sana kwa wanasiasa vijana wa upinzani kukutana na changamoto kama hizi, ni changamoto za kawaida sana sana sana. Ndio maana baba wa taifa Baba wa taifa la Ghana anaitwa Kwame Nkrumah aliwahi kusema kitu kimoja, alisema kwamba nchi za Afrika inatakiwa kitu cha kwanza kabisa kukitafuta, inatakiwa itafute ukombozi wa kisiasa, ipate ufalme. Yani kwenye nchi yoyote inatakiwa kwanza mpate ufalme wa kisiasa, ndio vitu vingine vitakaa sawa. Lakini mkikosa ufalme wa kisiasa, ndio maana unaona nchi ya Kenya ukienda kwenye mahakama zao zinafanya vizuri, kwa sababu kwenye siasa pamekaa vizuri. Kwa hiyo sisi ikijafika siku kwenye siasa pamekaa vizuri, kuna haki kwenye siasa, uchaguzi unakuwa wa haki na huru, kunakuwa kuna tume huru ya uchaguzi, hakuna kuenguliwa hivyo. Mashtaka yalikuwa yananikabili yalikuwa matatu, yakaondolewa mashtaka mawili, likabakia shtaka moja la kukutwa na laini ya simu bila kutoa maelezo sahihi. Kwa hiyo nikakiri kosa kwa mujibu wa sheria na nikafungwa kifungo hicho cha siku 15 ama kulipa faini shilingi 85,000. Kwa hiyo tukalipa 85,000 tukaacha kile kifungo pale mahakamani. Nawapongeza Mwananchi kwa kufuatilia habari ya tukio ambalo lilikuwa limenikuta, tukio baya hili, wakasema tunalifuatilia mpaka mwisho tuweze kujua hatima yake. Mpaka leo mpo na mimi hapa, na mimi ndio maana nikapata moyo. Nilikuwa sina mpango wa ku nani na vyombo vya habari, kwa sababu vyombo vya habari nilivyokuwa nasoma alikuwa ni Mwananchi na Mwanahalisi, ndio vyombo ambavyo naona kama vilibeba sana nani langu, shida yangu ambayo nilikuwa nimepata. Kwa hiyo namipongeza sana, mimi nampongeza Rajabu Athumani ni mwandishi aliyekomaa sana na kufuatilia kesi yangu hii, na mimi nampongeza na ninakwambia kazi hii unayofanya mwandishi wewe ni kazi ya kuitumikia jamii na kumtumikia Mungu ndani yake. Kwa hiyo nakupongeza sana ndugu yangu, na Mungu akulinde, Mungu akubariki. Na mimi nina furaha leo kuwepo nyumbani mahali ambako nimezaliwa. Kwa Mungu akubariki Bwana Rajabu.
Moja ya vitu ambavyo vimeshangaza katika familia ya Kombo ni kwamba mtoto wake amemkataa. Kwa sasa amemsahau baba yake baada ya kumpoteza kwa miezi 5. Hapa mke wa Kombo Mbwana, Mariam Rajabu, anaelezea aliishi vipi kwa miezi hiyo 5 bila kuwepo mume wake.
Baada ya kuona mazingira yangu ni magumu, nikaamua kwanza kurudi nyumbani kwetu. Nimekaa kule kama kiasi cha miezi 3. Nimekaa ndo nimerudi leo baada ya kujua mume wangu amerudi. Ila nilipofika ndo hali ndo hiyo, mtoto amemsahau baba yake. Ila Mungu akijalia basi anaweza kurudi tena kwenye hali yake na kumjua baba yake, kwa sababu baba mtoto alikuwa hayupo kwa kiasi cha miezi 6. Tangu hapo mtoto alikuwa na mwaka na mwezi mmoja, mpaka babake kurudi mtoto ana mwaka na miezi 6. Kwa hiyo mtoto amekaa miezi 5 mizima hajamuona baba yake. Sasa hivi changamoto iliyopo ni kwamba mtoto ameshamsahau baba yake.
Kifamilia tunakutana na mama yake Kombo Mbwana pamoja na bibi yake, wanaelezea mapito waliopitia, gharama walizotumia hadi leo kuweza kuwa huru baada ya kijana wao kuachiwa wao kama wazazi.
Changamoto zilizotukuta mpaka hivi leo za kupanda teremsha kwenye kesi, kufuatilia kwenye kesi kila wakati kwenda kumwangalia uzima wake mpaka hivi leo. Panda shuka hela zimekuwa ni nyingi tulizokuwa tumekopa, tulikuwa tuna kuku tumeuza, tumeuza baskeli mbili tumeuza. Katika ufuatiliaji wa kesi hii imetugharimu zaidi ya milioni 3.5 ambazo ni usafiri kwenda kumwangalia Maweni. Changamoto ndio hizo. Tunashukuru wadau wote waliokuwa wanatuskoti katika hili swala la huyu kijana. Tunashukuru, Mungu awazidishie askari waliokuwa wana upendo, basi Mungu awaweke kwenye kazi, waendelee kuwa na kazi njema. Viongozi wote wa Chadema nawashukuru sana, wamesaidia kina bwana Awalema, wametusaidia sana kupigia kelele kwenye taifa, kututafutia huyu kijana mpaka akapatikana, mpaka amerudi yuko hai mzima, hana tatizo lolote.
Vitu vilivyopotea, tumeuza maeneo si chini ya heka 6 ambazo tulikuwa tunategemea tulime mahindi, lakini tumeuza kutokana na hili. Tukasema bwana, maeneo yanatafutwa, Lakini roho ya mtu hawezi kutafuta. Kwa hiyo tukabidi tuuze kama eka 6 hivi, pambana. Sababu tulikuwa tunakopa, mwisho tukasema tutakuja tuuze hata nyumba. Ona tuuze eneo ili tuokoe swala hili. Kwa kweli hicho ndio tumepata changamoto kubwa sana. Kwa hiyo tulipitia yani wakati mgumu sana sana sana. Kwa hiyo mpaka jana kuachiwa Kombo Mbwana, kwa kweli familia inatoa shukrani kubwa, tena tumepata faraja kubwa. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu.